Kwa majina mimi naitwa Profesa Joseph Ndunguru, ni kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Leo tumewaiteni kwa jambo moja, kwamba leo tarehe 12 mwezi wa 5 dunia inasherehekea siku ya afya ya mimea duniani. Kwa nini afya ya mimea? 80% ya chakula cha binadamu kinatoka kwenye mimea. 98% ya oksijeni tunayotumia inatoka kwenye mimea. Lakini mimea hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwepo za visumbufu kwa maana ya wadudu waharibifu, magonjwa, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame, pamoja na uharibifu wa mazingira, uchomaji misitu na kadhalika. Kwa hiyo hii inasababisha kupungua kwa chakula, lakini pia kuharibika kwa mazingira. Kwa hiyo siku ya afya ya mimea duniani mwaka huu, kauli mbiu yetu ni afya ya mimea kwa ajili ya kupunguza umaskini, kupunguza njaa, kulinda mazingira kwa maana ya bioanuwai na kukuza uchumi wa nchi zetu. Kwa hiyo sisi afya ya mimea tunaungana na wenzetu duniani kusherehekea siku hii ya afya ya mimea, na lengo kubwa ni kuhabarisha umma juu ya umuhimu wa kutunza afya ya mimea ili tuweze kuyafikia hayo malengo niliyosema. Na kwa Tanzania afya ya mimea ni muhimu sana kwa sababu tukiwa na udhibiti wa visumbufu mahiri tutaweza kuongeza tija, na tukiweza kuongeza tija tutaongeza ajira au tutachochea ajira, na pia tutainua hali ya chakula, na sisi pia tutapunguza umaskini, na malighafi ya viwanda yataongezeka kwa sababu 60% au zaidi ya 60% ya malighafi yanayoingia kwenye viwanda vyetu yanatokana na sekta ya kilimo. Sasa hatuwezi kuwa na malighafi ya kutosha kulisha viwanda vyetu kama kilimo chetu kinakuwa hakina tija. Kwa hiyo hii ni siku muhimu sana leo, na wito wa mamlaka hii kwa umma ni kwamba moja, tunaomba umma au wananchi watunze mazao yao kwa kufuata kanuni au mbinu au njia za udhibiti au za utunzaji wa afya ya mimea. Lakini pili, tunaomba umma utumie siku hii kujikumbusha dhidi ya matumizi salama na sahihi ya viuatilifu. Kwa hiyo hii ndio huu ndio wito wetu kama mamlaka kwa wananchi. Kwa hiyo siku ya leo mamlaka hii ambayo tunaiongelea hapa ni mamlaka ambayo imeundwa kisheria kabisa, sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 2020, ambayo imeundwa kwa kuunganisha Iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu ukanda wa tropic, yani Tropical Pesticide Research Institute TPRI, na sheria yake namba 18 ya mwaka 79 pamoja na kanuni zake za 84, na pia kitengo cha afya ya mimea ya Wizara ya Kilimo na sheria yake namba 13 ya mwaka 97, ili kuwa sasa na mfumo wa pamoja wa kudhibiti wa kudhibiti afya ya mimea. Lakini pia iliundwa kwa ajili ya kukidhi masoko, mahitaji ya masoko pamoja na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo nchi kama nchi ya Tanzania imeingia. Kwa hiyo leo tutapata sasa fursa ya kujua kama mamlaka tunafanya nini na kama mamlaka tumejipangaje, hasa tunapoungana na wenzetu kusherekea siku hii ya afya ya mimea duniani. Kumaliza dukuduku zenu kwa kuelezea mamlaka imefanya nini mpaka sasa hivi, nachukulia tu kipindi cha 2022 mpaka April mwezi mwaka huu kwenye kuimarisha afya ya mimea, shehena za vipando 189 zilikaguliwa na zilionekana zimekidhi viwango vya matakwa ya afya ya mimea na hivyo kuruhusu biashara kufanyika. Lakini pia chunguzi za sampuli 103 za shehena za mimea zilifanyika katika maabara na vitalu nyumba na sampuli zote zilikidhi viwango. Lakini pia tulipokea jumla ya maombi 762 ya vibali vya kuingiza vipando nchini na vibali 756 kwa maana ya asilimia 99.2 vilitolewa. Na pia tunatoa mafunzo. Kwa mfano kwa kipindi hicho mafunzo kwa wakulima 3,100 na maafisa ugani 900 katika udhibiti wa kutumia double door, udhibiti wa mdudu huyu kantangaze ulifanyika. Lakini pia katika kudhibiti viwavi jeshi, sawa, mamlaka ilitoa jumla ya lita za viuatilifu 81,563 za kiuatilifu aina ya Profenofos na kusambazwa katika halmashauri 57 za mikoa ya Lindi, Pwani, Morogoro, Tanga, Geita, Manyara, Kilimanjaro na kadhalika kwa ajili ya kudhibiti viwavi jeshi. Takwimu hizo pia hii nitawapatia ili muweze kuzicapture vizuri. Aidha, lita 561 za aina mbili za viuatilifu pia zilisambazwa katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Lakini pia jumla ya wakulima 2,987 na maafisa ugani 16 katika halmashauri 16 ya wilaya ya Kilombero nao walipata mafunzo namna ya kudhibiti visumbufu ya mimea. Ukaguzi wa mazao, mamlaka imekagua tani 5,343,380 za mazao na nafaka ya mizizi mbalimbali mipakani na bandarini na pamoja na vikiwemo viwanja vya ndege. Na pia jumla ya vyeti kutokana na ukaguzi, jumla ya vyeti 29,033 vya usafi wa mimea vilitolewa kwa kipindi hicho na kuruhusu biashara ya mazao kufanyika.
Pia mamlaka kwa kipindi hicho imefanikiwa kudhibiti milipuko ya panya katika na kuokoa eneo la 120,000 ekari 122,190 uliokoa dhidi ya uvamizi wa panya. Na pia ili kudhibiti inzi wa matunda, mamlaka ilitoa jumla ya lita za viuatilifu 585 za kiuatilifu aina ya methyl eugenol na kusambazwa katika wilaya mbalimbali zikiwemo Muheza lita 130, Handeni lita 60 na kadhalika. Hizo takwimu pia tunazo. Pia mamlaka ilidhibiti makundi ya kwelea milioni 227 na kufanikiwa kuokoa ekari 1,056 ambazo zingekuwa zimeharibiwa na kwelea kwelea. Pia mamlaka imedhibiti nzige na kuokoa jumla ya ekari 195,150. Upatikanaji wa viuatilifu bora, jumla ya viuatilifu vipya 409 na kampuni 198 vilisajiliwa katika kipindi hicho. Vibali 1324 vya kuingiza nchini shehena za viuatilifu vilitolewa, ambamo kati yake ni lita milioni 5,837,998 ni viuatilifu vya maji na lita milioni 3,800,000 viuatilifu vya solid, yani vigumu. Na jumla ya vibali 802 vilitolewa kwa wafanyabiashara wa viuatilifu. Kuhakiki ubora wa viuatilifu, mamlaka imefanya uchambuzi wa sampuli 1025. Hapa nazungumzia kwa kipindi cha 2022 mpaka 23 mwezi April mwaka huu, na sampuli 1005 zilikidhi viwango, hiyo ni sawa na 98%, na sampuli 20 tu hazikukidhi viwango. Na hii imefanywa na kwenye maabara yetu hapa ambayo mtaweza kwenda kuiona kwa kutumia mashine ambayo imepewa ithibati. Kupewa ithibati maanake ni kwamba matokeo ya uchunguzi huu yanaweza kufahamika au kutambulika dunia nzima. Pia mamlaka ilifanya uchunguzi wa kuwepo kwa viuatilifu kwenye mazao mbalimbali yakiwemo parachichi. Sampuli 40 zilifanyiwa uchunguzi na zote zilikidhi viwango, na ndio hiyo iliwezesha kuruhusu biashara hiyo ya parachichi kwenda nje baada ya kuona kwamba havina matatizo. Ukaguzi wa viuatilifu sokoni, naomba muisikilize vizuri hiyo. Hii ni ukaguzi ambao umefanyika mwezi wa 3 na wa 4 mwaka huu katika mikoa 18, wilaya 72, ambapo jumla ya maduka 1016 yalikaguliwa, na matokeo ya ukaguzi huo ni kwamba yalionyesha maduka 948, yani sawa na 93.1%, watu hao walikuwa wanauza viuatilifu vilivyosajiliwa na kuidhinishwa na mamlaka. Ni 6.9% ya maduka yaliyokaguliwa yalionekana na viuatilifu ambavyo havikukidhi ubora, na vingi ni vile ambavyo vinatumika kudhibiti visumbufu majumbani. Kwa mfano majumbani kama vile mende, mbu, panya na kadhalika. Na 3% ya wauzaji walipatikana na viuatilifu vilivyotiliwa shaka kuwa havina ubora na hivyo viliondolewa sokoni. Kuboresha maabara, Maabara mamlaka ina mashine za kisasa za kuweza kuchambua sampuli zaidi ya 3,000 kwa mwaka, na pia ina mashine nyingine ya kisasa LCMS kwa ajili ya kupimia kiuatilifu au masalia ya viuatilifu kwenye mazao mbalimbali. Hii inafanya wafanyabiashara wa Tanzania waweze sasa kutumia huduma hii ambayo walikuwa miaka ya nyuma wanaipata kutoka nchi jirani. Lakini pia mamlaka imejenga au imeanzisha maabara ya kisasa kabisa pale Kibaha kwa ajili ya kuwa na kuwezesha udhibiti wa visumbufu kwa njia ya kibiolojia, yaani biological control.